Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Rais wa Yanga huyo hapa akizungumza sakata la kwake na Feisal Salum Abdallah.
Za kimsingi hizo discussion, I mean the whole process na mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea yalikuwa ni mazungumzo ambayo kwangu mimi na heshimu vyombo vya habari, ni mahojiano halali yamefanyika, lakini katika hali ya kawaida kijana pia aliweza kueleza yale ambayo alikuwa anaona ni msingi kwake kuyaeleza, na bahati nzuri wana Yanga na Watanzania kwa ujumla wanafahamu klabu ya Young Africans jinsi gani inajiendesha na viongozi wake ni watu namna gani. Kwa hiyo unaposimama kwenye public ukaanza kuelezea personal issues ambazo zinamhusu Gerard ukaziunganisha na taasisi, sidhani kama ilikuwa ni sahihi. Lakini pia unaweza ukaona nyuma ya hiyo discussion kuna kumfeed mtu taarifa na kumweleza sema hivi sema hivi. Inawezekana ni guidance ambayo anaipata kutoka kwa watu wanamsimamia, lakini public ndio inaweza ikaamua kwamba hiki ambacho kimezungumzwa kina make sense kiasi gani. Kwa hiyo mimi naiacha public ifanye maamuzi kwa yale mazungumzo ambayo yalifanyika. Mimi kama mwakilishi wa taasisi, tena nilimwambia Feisal very straightforward, nikamwambia Feisal, mimi na wewe hatujawahi kuwa na shida, ambayo juzi nimeshangaa anasema kwamba ana shida na mimi. Sijawahi kuwa na shida naye. Kabla hata kusema hivyo, mimi na yeye personally sijawahi kuwa na issue naye yoyote, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, wala sina sababu ya kuprove wachezaji wake, wachezaji wenzake wanajua na watu. Lakini nimeshangaa kile kitu ambacho kilisemwa kwenye public ya kwamba ana shida na mimi, na mimi sijawahi kuwa na shida naye. Na on top of that, mimi nasimamia taasisi. Sio swala langu emotionally nilipeleke kwenye maamuzi ya kesi ya Feisal. Sio swala la emotion kwamba mimi na feel vipi emotionally, nimuonee huruma au nifanye nini. Hapo haihusiani na emotional feelings zangu. Inahusiana na position ya taasisi. Na mimi kama rais wa club lazima nisimamie misingi ya taasisi. Taasisi yangu inataka nini? Taasisi yangu inataka mikataba iheshimiwe. Mimi nitasimama hapo. Na mikataba kuheshimiwa maana yake mtu anatakiwa perform majukumu yake. Kwa hiyo position yangu kama rais wa club ni position ya kusimamia interest ya taasisi na sio vinginevyo. Naweza kuwa personally na mawazo tofauti ya kwamba labda kama watu wanavyosema, jamani ni kijana mdogo anatafuta maisha tumwachie. Hiyo ni emotional. Professionally na kwa position yangu lazima nisimamie interest ya taasisi. Na interest ya taasisi ni kuheshimu makubaliano, na yale ni makubaliano halali na yeye anakiri. Kwa mimi nitasimama pale na wala siwezi kubadilika.
Unasikia rais eh? Anasema hawezi kubadilika. Hawezi kubadilika.
Kubadilika.
Yeye anasimamia taasisi, si ndio? Unataka afanye nini rais pale ndani? Unataka afanye nini sasa? Je, adili na ampe nafasi Feisal huku akose kazi?
Of course kitu ambacho amekizungumza rais wa klabu ya Yanga, hata mimi mwenyewe nitegemea hawezi kuzungumza hicho. Kwa sababu gani? Kumbuka hata kipindi cha nyuma tulizungumza kwamba Yanga ni taasisi. Yanga ni taasisi. Yanga sio ya GSM, Yanga sio ya rais huyu ambaye yuko madarakani. Manake Yanga ilianzishwa hata wao wenyewe kabla ya kuweza kuzaliwa. Kwa sababu ukiangalia Yanga imeanzishwa 1935. Kwa maana yake rais ambaye yuko madarakani maana yake anafuata misingi kulingana na taasisi jinsi ambavyo inavyoendeshwa. Maana yake rais yeye anasimamia taasisi ya klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga ina utaratibu wake, ina kanuni zake, ina sheria, lakini pia ina katiba ya klabu ya Yanga. Sakata la Feisal na klabu ya Yanga lilianza toka mwezi baada ya Feisal kuweza kugomea kuchezea klabu ya Yanga, akishinikiza kwamba aondoke kwenye klabu ya Yanga, lakini kushinikizwa kwake ilikuwa ni kwamba aachiwe aende akatafute timu zingine kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa mkataba wake ambao anaweza kuingia na klabu ya Yanga. Ni nani ambaye anahusika kuweza kumwachia mchezaji? Of course ndio tunaweza kusema kwamba siku zote mkataba hakuna ambao usioweza kuvunjika, mkataba unavunjika wakati wote na kwa muda wote, lakini lazima kuwepo na makubaliano baina ya mwajiri na mwajiriwa. Feisal yeye zungumzo ya kwake akasema kwamba mimi sina shida na Yanga, shida yangu ni kwamba shida yangu ni GSM na rais. GSM na rais, lakini hasa aliweza kumappoint mtu mmoja anaitwa rais wa klabu ya Yanga. Wanasema kwamba na ugomvi na rais wa klabu ya Yanga. Endapo kama rais akaweza kuondoka, maana yake muda wowote Feisal anaweza kurudi kwenye klabu ya Yanga hata kwa mguu. Lakini kumbuka my brother Feisal huyu ambaye alikuwa anazungumza, alizungumza kwa emotion ambayo kila mtu kama tukisema kwamba tuendeshe kihisia kwamba bana, mimi kwa kuwa mimi na ugomvi na rais wa klabu ya Yanga nataka niweze kuondoka, Rais wa Yanga manake yeye anasimamia misingi ya klabu ya Yanga, anasimamia misingi ya klabu ya Yanga, na pale yupo kwa mujibu wa sheria, taratibu na miongozo ya klabu ya Yanga. Yanga of course ni klabu ambayo ni giant. Ni Yanga ndio ambayo klabu ambayo kuna uwezekano kwa ina miaka mingi toka iweze kuanzishwa. Sasa kama viongozi wote ambao kipindi kile Yanga inaanza wangekuwa wanaendesha kwa mhemko, wangekuwa wanaendesha kwa hisia, hata leo hii misingi ambayo imetengenezwa Yanga isingekuwepo. Lakini hii misingi ambayo tunaona kwamba sasa Yanga ipo ni kwamba wale viongozi ambao walianza toka ya miaka ya nyuma waliweza kufuata miongozo, taratibu, kanuni kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Yanga. Kama rais wa klabu ya Yanga Engineer Said angesema kwamba nimwachie Feisal, kuna uwezekano mkubwa leo kungekuwa ni kesi. Kwa sababu gani? Huyu ni mwajiriwa halali wa klabu ya Yanga Feisal, lakini pia hata naye rais huyu ambaye yuko madarakani sasa kwenye uongozi wa klabu ya Yanga naye ni mwajiriwa wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo maana yake hawa wote ni waajiriwa. Tofauti yake ni kwamba kuna mmoja position yake ni rais wa klabu ya Yanga, kuna mwingine position yake ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Maana yake kwamba kuna kiongozi wa Yanga na mfanyakazi mwingine wa klabu ya Yanga, lakini hawa wote ni waajiriwa wa klabu ya Yanga. Tofauti kwamba kwenye position moja bosi.
Sawa. Haya ndo ambayo anayazungumza Engineer Hersi Said. Kuna swali hili hapa Dani. Sisi tulianza kwa kusema hapo kwamba tuna kaushamba fulani ambako tuko nako kwenye mpira, si ndio? Sasa Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, amesema kwamba yani tuache zile tofauti. Yanga wanaenda kuisupport Simba kwenye michuano ya kimataifa ya Super League.
Sisi tunaunga mkono Simba katika mashindano ya kimataifa. Mimi personally, na mimi naiwakilisha taasisi. Personally tunaunga mkono. Nimekuwa nikizungumza na Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, nimekuwa nikizungumza na Salim Try Again ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya Simba, katika levels ambazo na sisi kwa namna yoyote kuwaalika wao kuja kwenye mechi zetu, wao wanatualika kwenda kwenye mechi zao. Level ambayo tunahitaji kuitengeneza, na sisi kama kuna jambo linahitaji msaada kutoka kwetu, sisi tuko tayari, na wao pia wameshafungua milango. Lakini sisemi kwamba watu wangu wote pia watakuwa wako sahihi katika kufanya mambo yao. Lakini kitu kikubwa ambacho kipo hapo ni muongozo wa Mheshimiwa Rais. Mama Samia ambaye ni rais wetu wa nchi anataka timu hizi zifanye vizuri, na yeye ndio kiongozi wa nchi hii. Anavotupa direction ya kwamba natoa milioni 5 kwa Yanga na Simba zitakapofunga goli. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba sisi kama Watanzania wote tunapaswa kuwa kitu kimoja. Hiyo ni ishara kubwa sana, na sio tu ishara, na ni maelekezo hayo ya kwamba jamani, nataka timu zangu zifanye vizuri. Haiwezekani mmoja kati yetu sisi akaonyesha kwamba hataki mafanikio ya Simba ikiwa rais ameshatoa direction. Kwa hiyo sisemi kwamba hatufanyi makosa, makosa yanaweza kuwa yanafanyika, lakini katika hali ya kawaida makosa yanapaswa kuwa addressed.
Sawa, umemwelewa vizuri rais kwamba kunajua saizi tushamaliza michuano, anafuata Simba na Super Cup, si ndio? Engineer ametangaza rasmi kupitia vyombo vya habari ya Yanga wanaunga mkono Super Cup ya nani? Ya Simba Sports Club,
Sio Super Cup ya Simba Club, michuano ya Super Cup ambapo Simba anashiriki.
ya michuano ambao Simba anashiriki, si ndio? Kwa hiyo maana kwamba kwa hoja hiyo rais kwa mujibu wake yeye mwenyewe kwamba yuko bega kwa bega na nani, kwa sababu ametaja hadi viongozi kwamba tunawasiliana nao, tunashauriana. Kwa nini sisi mashabiki wa kawaida huku tunajikuta tuelewani? Hivi umeelewa hoja hiyo?
Na moja kati ya kitu ambacho lazima tuweze kukubali kwamba ukiachia tofauti zetu ambazo tunazo kama watani wa jadi Simba na Yanga, lakini kumbuka hawa sisi ni marafiki, kwa sababu ukija ukiangalia mashabiki wote wa Simba na Yanga, ukija ukiangalia kwa msingi hiyo ni kwamba ni wote ambao wanakaa mtaa mmoja. Lakini hawa ukiachilia utani ambao wanauonyesha upinzani uwanjani, hawa ni ndugu. Hawa sisi sote ni ndugu. Na sasa nakuja sasa msemo wa rais wa klabu ya Yanga amezungumza kwamba wao wanaiunga mkono klabu ya Simba. Lakini sasa yeye amezungumza kama rais, bado jukumu inabakia kwa mshabiki kama mshabiki wa Yanga ama mshabiki wa Simba kuunga mkono kauli ambayo ametoa rais wa klabu ya Yanga ama kutokuweza kuunga mkono kauli ambayo ameweza kutoa kiongozi wa Yanga. Ukiachilia hapo, angalia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha uzalendo waziwazi, lakini pia ameonyesha kuziunga mkono timu za Simba na Yanga pale ambapo tuliweza kuingia katika hatua ya makundi. Maana yake ni kwamba ni rais ambaye ameonyesha njia, yani ameonyesha njia ya kwamba yeye hatamani kuviona vilabu vyetu vya Tanzania kila siku ni robo finali, kila siku tunakomea hatua ya awali kabisa. Hapana, anatamani sasa yeye ifikie sehemu kwamba Tanzania waweze kujua kwamba na kule kuna vifaa, kwamba kule kuna timu ambazo zinaleta ushindani wa hali ya juu.
Kama Simba, Yanga, Azam ama timu zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Rais yeye ametuonyeshia njia. Sasa jukumu ambalo lilobakia ni kwa sisi ambao tumeweza kuonyeshiwa njia kuifuata ama kutoifuata, lakini yeye anatamani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona mafanikio makubwa zaidi. Yaani mafanikio makubwa ambayo sasa tunataka tumlipe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vilabu vya Simba na Yanga, Azam na timu zingine ambazo zinashiriki michuano mikubwa mikubwa ni kuleta kombe. Hata waziri mkuu amesema kwamba hatua ambayo mliofikia Yanga so far ni nzuri sana, lakini tulitamani sana mje na kombe, ingawaje katika mpira wa miguu kuna matokeo matatu: kudraw, kufungwa, kufunga. Lakini kwa siku hiyo ihitajika kuweza kufunga ili kusudi uweze kuchukua kombe. Na moja kati ya matokeo ambayo ni ya kikatili yapo kwenye mchezo wa mpira wa miguu, Yanga of course amefungwa ndio, lakini ametangaza Tanzania. Sasa kama rais wa nchi ameunga Yanga, sasa why wewe mwananchi wa kawaida ushinde kuunga juhudi Rais wa Muungano wa Tanzania, jinsi ambavyo ameonyesha waziwazi anaziunga mkono Simba na Yanga. Kwa sisi sasa mashabiki ndio jukumu ambapo tunapobakia, kwa sababu leo unaweza kuzungumza kama rais wa nchi, lakini kesho na kesho kutwa kuna watu watasema kwamba oh, mshabiki wa Yanga, oh, mshabiki wa Simba. Na ndio maana mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ni shabiki wa Yanga. Kwa nini iwe Yanga tu? Ametoa ndege ikaenda Algeria, ndege kwenda na kurudi, wamerudi Tanzania, kawalika Ikulu. Baada ya kualika Ikulu, amepata na ndege nyingine ya kwenda Mbeya kwenye mchezo wao Tanzania Prison na Mbeya City. Kwa nini sio Simba? Yaani kuna mtu ambaye hapo anajaribu, yani anajaribu kupotosha umma, yani kuaminisha umma kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan yeye ni shabiki wa Yanga.
Lazima pekecha kichwa.
Lakini kama angekuwa shabiki wa Yanga, ingekuwa toka kipindi kile Yanga anaingia kwenye hatua ya makundi, Simba singeweza kuwekewa mpunga. Lakini mama aliweka mpunga kwa timu zote kwamba timu ambayo itakaweza kufanya vizuri, mimi ni ya kwangu, mimi ni ya kwangu.